Mwanaume anaonekana mjanja mjanja.
Amna mama, sio mjanja mjanja, huyu ndo baba yake Sabra.
Baba yangu?
Ndiyo, huyu ndo baba yako.
Baba, mimi mbona sina baba?
Kwa nini mwanangu? Baba yako si ndo huyu nimemleta?
Si uliniambia baba yangu aishakufa?
Latifa, ina maana ulimwambia mwanangu kama mimi nimekufa?
Mwanangu, huyu ndo baba yako.
Usemaga mtu akifa arudi duniani.
Sasa ulikuwa una maana gani kumwambia mtoto mimi nimekufa hali ya kuwa mimi baba yake niko hai?
Jamari,
Kwa hiyo umeniua wakati mimi niko hai. Kweli Latifa?
sio hivyo.
Inaonekana hata mama alikuwa hanijui hata mimi kweli.
Ilinibidi nifanye hivyo Jamari.
Una makosa, una makosa Latifa. Unamwambia mtoto mimi nimekufa.
Naelewa kama na makosa, lakini ilinibidi, sikuwa na namna yoyote zaidi ya kufanya hivyo.
Angalia mtoto anavyokumbua leo hii. Angalia mtoto anavyokumbua.
Zuu mwanangu, haya maneno anayaongea Latifa ya kwamba huyu kijana ndiyo baba yake na Sabra, ni kweli mwanangu?
Hey, mama, ni kweli baba wa mtoto ndo huyu jamani.
Huyu? Mwanangu, ulikuwa unajua hili swala, kumbe unakaa kimya mama. Eh?
Mama, mimi nilikuwa najua, lakini alikuwa anachukua kukwambia ukweli ni Latifa, sio mimi. Mimi tu ni rafiki wa Latifa, yeye ndo alikuficha.
Jamari, naomba nisamehe, lakini itakiwa kufanya hivyo.
Latifa. Kweli? Yaani unamwambia mwanangu mimi babake nimeshakufa kumbe niko hai.
Sabra alikuwa anasumbua sana.
Lakini hukupaswa kumwambia mimi nimekufa. Itakiwa at least muongopee hata uongo mwingine. So unamwambia mimi nimekufa Latifa kweli? Mwanangu. Ah.
Nisamehe
Zuu, na wewe unajua hata kuniambia kweli? Hivi mlikuwa inaonekana huu mchezo kumbe nyie mnaujua nyie wote wawili. Yaani wewe shemeji, kumbe mchezo wote unaujua. Unashinda hata kuniambia Zuu, kweli? Mama, mwanao ana makosa makubwa sana. Mwanangu anaishi maisha magumu kabisa kama haya kweli. Mimi naishi mjini vizuri. Mwanangu anatakiwa asome shule nzuri kabisa huyu mwanangu. Unamwambia mwanangu nishakufa kumbe mimi niko hai. Ah. Yaani Latifa umenichosha kabisa. Yaani unaniumiza sana roho yangu mwanangu. Mimi ni baba yako. Sawa mwanangu, hem njoo kwanza. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mimi niko hai mwanangu, sawa? Nimekuja hapa kwa bibi kukuchukua, tunaenda wote mjini. Sawa mwanangu? Mimi sijafa mwanangu. Ah, yani mwanangu kweli, angalia mwanangu anavyoishi. Yaani Latifa, Latifa kweli Latifa mama. Unamuona kweli binti yako hivi
Jamari,
una makosa sana Latifa. Yaani una makosa makubwa sana. Unamwambia mimi nimekufa. Ah, mwanangu silia sasa, sawa?
sikufanya hivyo kwa ubaya, lakini
Ulifanya hivyo kwa maana gani? Ulifanya hivyo kwa maana gani?
Sabra alikuwa ananisumbua sana kuhusu baba yake, na sikuwa na namna yoyote zaidi ya kumwambia hivyo.
Kwa hiyo ndio kamwambia kama mimi nimekufa.
Sikujua kama utarudi tena.
Sasa nisirudi vipi na kati hapa kijijini mimi ndo kwetu? Ukumbuke mimi mjini nilikuaga kabisa kabisa kwamba mwenzangu mimi nakwenda mjini kutafuta maisha. Sikukwambia kwamba mimi kule nimeenda kufa au nimeenda kwamba siwezi kurudi hapa kijijini. Hapa ndo kwetu. Sasa I say, yani inaniuma sana. Mwanangu, mimi ni babako. Sawa mama? Mimi ni babako. Na tunaondoka wote mjini. Sawa mwanangu? Yaani unajua kule nishakuwa na nyumba nzuri, utakula vizuri, utakuwa unakula mikate na nini, sawa mwanangu? Usijali, mimi ni babako. Sawa mama? Mimi ni babako. Mama, mimi nafikiri yani kwa kweli mwanao amenikosea sana mamangu. Amenikosea sana. Lakini nimekuja hapa kijijini, nimekuja kwa ajili ya lengo hilo moja tu, kwa ajili ya kumchukua binti yangu huyu pamoja na Latifa mwenzangu, siwezi kumwacha. Sawa, kwa hiyo naondoka na familia yangu mjini nikaishi nao. Kwa hiyo tunaomba ruhusa yako mama ili niondoke na familia yangu. Si unasemaje hilo mama?
Sawa wanangu,
Mama.
mimi niseme tu asanteni na washukuru kwa kuja kijijini
Ndio.
na watoto wangu, mabinti zangu. Zuu mwanangu, umemshindikiza rafiki yako, mmemleta, nimemuona baba Sabra. Na Sabra nadhani amefurahi kumuona baba yake. Ule upweke wa kwamba baba yake amefariki, amefanyaje, umekwisha.
Ndio.
Ana furaha sana. Eti Sabra, si umefurahi kumuona baba? Sawa mjukuu wangu. Mimi niseme asante mwanangu, karibu kijijini baba, nimefurahi kukuona.
Asante sana mama. Asante.
Lakini hata kama mnaenda huko mjini mwanangu, mwe mnakumbuka huko kijijini kuna bi mkubwa mmemwacha, mnakuwa mnakuja hata kutusalimia.
Ndio mama. Na mama, hilo usijali. Hilo usijali kabisa mamangu.
Sawa mwanangu.
Mimi nashukuru. Naomba tu niende sasa kule jikoni nikamalizie malizie kupika ili tupate chakula wanangu.
Na ndio
Si unajua tena.
Kwa kweli kabisa na kuku wa kienyeji hawa. Itakuwa vizuri. Mjini hawa hawapatikani hawa mama.
Kuku wa kienyeji mwanangu hapa wako wengi, sema lingine.
Naona wako wengi kweli hapa.
Yaani nitakupikia kuku jioni utakula mwanangu.
Sawa mama.
Karibu sana.
Asante sana mama.
Haya. Wanangu jamani humo ndani. Fanyeni muwai.
Sasa mama, na sisi tushajiandaa tayari. Kwa hiyo tunaondoka mama.
Sawa wanangu.
Utabaki na hii hapa kidogo. Itakusukuma sukuma siku mbili tatu hii mama.
Asante baba. Mungu akubariki baba.
Haya mama. Kwa mama haututoi sasa.
Nitawashindikiza mwanangu. Sabra. Unaenda mjini na baba.
Ana furaha sana kuondoka na baba. Si ndio hivyo mwanangu? Ila unamwacha bibi sasa.
Jamani.
Utamisi bibi eh?
Haya twendeni.
Haya mama. Mwanangu, tunaondoka mjini sasa mama.
Mama, ubaki salama.
Haya mwanangu.
Usijichoshe sana.
Mwende huko mkaishi salama mwanangu.
Haya mama.
Sasa wanangu, mimi naona niishie hapa.
Mama. Aha.
Mwende salama wanangu.
Asante mama.
Mimi niko hapa narudi ili nimalizie malizie kufanya usafi hapa.
Okay.
Niende shamba nikabebe yale maharage niliacha nimeng'oa kule wanangu.
Sawa mama. Basi sisi tukutakie kazi njema.
Amina.
Basi sawa mama, haya kwa hili.
Sawa, safari njema.
Asante sana mama.
Sabra, kwa heri mjukuu wangu.
Abebi. Haya, bye bibi.
Haya, safari njema.
Haya.
Haya mwanangu, kwa heri.
Ana masikitiko ya kukuaga huyo. Wenzetu mwanangu.
Mwanangu, nenda huko kaanze maisha mapya.
Mama na mtoto nao.
Sawa.
Twende mwanangu, mama unaaga na mtoto na mama tuondoke.
Ukatulie mwanangu. Haya, safari njema mwanangu. Msalimie na Zuko.
Bye. Haya, ubaki salama.
Haya.
Poa shemu.
Ebe.
Muda tuondoke town.
Haya bwana wewe tena.
Mwanangu tuondoke.
Aha, boss Niza.
Habari yako bwana Kali Moto?
Ah, na Shukuru Mungu bwana, buheri wa afya.
Sawa sawa. Uonekani bwana.
Mimi nipo na shughuli zangu.
Ndio ndio.
Lakini Boss Niza, nina taarifa nzito.
Taarifa nzito.
Au habari nzito.
Taarifa gani bwana Kalimoto?
Unajua jana Jamali ameingia hapa kijijini.
Oh, Jamali. Oh, sawa sawa.
Na Jamali sasa hivi ana gari.
Ana gari? Ah, mashallah, jambo zuri.
Sasa habari nzito zinakuja sehemu gani?
Ndio ndio.
Hivi unavyoona nimetoka kuchukua mkaa. Niwapelekea wateja wangu.
Mkaa naona ndio. Sawa sawa.
Amenipigia simu.
Sawa sawa.
Anakwenda kwa kina Latifa.
Kwa kina Latifa? Kafuata nini kwa kina Latifa Jamali?
Anaenda kumchukua mtoto wake Sabra pamoja na Latifa, anakwenda mjini.
Nisikilize Kalimoto. Nisikilize. Sabra ni damu yangu mimi. Na kuniambia habari za Jamali? Hapana. Nisikilize Kalimoto. Nisikilize. Hizi habari za masiara Kalimoto. Usiniletee Kalimoto. Kama hizi habari zina ukweli, nitakufanya kitu kibaya.
Boss Niza, usichokifahamu, ninakwambia hii ni habari nzito. Sabra sio mtoto wako.
Acha! Kalimoto, sikiliza. Hizi taarifa zako za uongo bwana Kalimoto. Usiniletee kwangu bwana Kalimoto. Kalimoto usinichezee. Usiniletee masiara bwana Kalimoto.
Boss Niza, ambacho kifahamu, Sabra ni mtoto wa Jamali.
Hapana. Nisikilize Kalimoto. Nisikilize kwa makini. Sabra ni damu yangu mimi. Usiniambie habari za Jamali. Kwanza yuko wapi muda huu?
Yaani ninavyozungumza na wewe sasa hivi, nimekwambia anakwenda kumchukua.
Niambie yuko wapi muda huu? Sikilize Kalimoto. Sabra ni damu yangu. Na mimi ni bosi ndani ya hichi kijiji. Najulikana Kalimoto. Tampoteza Jamali. Lakini kama unaniongopea nitaanza na wewe. Nitakufanya kitu kibaya.
Boss Niza, wewe fala tu, unahudumia familia ambayo sio ya kwako, mtoto sio wa kwako.
Hapana! Acha!
Niza, bosi fala, wewe ni boya tu, unahudumia. Ake boya.
Mama, mama.
Be mwanangu,
Latifa yuko wapi na Sabra?
Latifa na Sabra
Ndio, Latifa na Sabra.
wameondoka. Latifa na Sabra na babake na Sabra wameenda mjini.
Baba yake na Sabra?
Babake na Sabra.
Mama, babake na Sabra nani mama? Mimi ndo babake na Sabra mama.
Wewe ndio babake na Sabra?
Mama. Ndio mama. Wana muda gani?
Sasa hivi muda sio mrefu mwanangu ameenda stendi.
Sawa, sawa mama.
Huyu Latifa mwanangu jamani. Huyu Sabra ana baba wangapi? Aliyekuja nimeambiwa ndo baba yake Sabra. Sijui Jamali. Mara huyu hapa ndo naanza kupata picha. Siku Latifa ana uchungu. Alikuja huyu kijana. Ndio alikuwa wa kwanza kufika na kumbeba Latifa kumpeleka hospitali kujifungua. Makubwa huyu mtoto jamani.
Hapana.